Na kipindi fulani tumezungumza na balozi wa nchi ya kimagharibi, sitamtaja hapa, alisema the East Africa sub-region is too big, is too small to support two standard gauge railways, akimaanisha Afrika Mashariki uchumi wake ni mdogo sana kusupport standard gauge railway mbili, kwa maana ile ya Kenya na hii inayojengwa hapa Tanzania. Yule hakuwa na dhamira njema na alikuwa muongo, kwa sababu sijamtaja na hakika sijakosea sana, kwa sababu leo hii ukiwa na mzigo wa tani 50 Mbeya au Kapiri Mposhi Zambia, unataka kuuleta Dar es Salaam, itakuchukua zaidi ya miezi 6 kuusafirisha, na wakati huo utakuwa umeshakosa masoko huko mbele ya safari. Kwa hiyo kujenga standard gauge railway ndiyo njia muafaka ya kuchagiza na kuchochea ukuaji wa kiuchumi katika nchi yetu ya Tanzania. Napongeza pia kazi kubwa ameifanya alipotembelea daraja la Kigongo Busisi, na maelezo alisema vizuri sana na Mheshimiwa Kanyasu jana kwamba wale ambao wamekuwepo pale wanaweza wakaelewa tatizo lililokuwepo sasa hivi la kutumia vivuko vya maji. Wakati mwingine foleni pale ni masaa 3 kuvuka, lakini sasa tunabadilisha maisha ya watu kwa kuvuka kwa dakika 4 tu, na hiyo ni jambo kubwa sana katika ustawi wa maisha ya watu wetu wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la pili ningependa kusema baada ya pongezi, niendelee kupongeza pia Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ambaye alikuwa makamu wa rais wa awamu ya 5. Yako mambo yalifanyika mwaka jana ambayo ni vizuri tukayafahamu ya kwamba mama yetu alikuwa ndiye mshauri mkuu wa rais wa awamu ya 5. Mafanikio yale hatuwezi kumtenganisha nayo. Na nataka nieleze jambo moja. Mwaka jana dunia ilikumbwa na janga la Corona, na Tanzania iliamua kutoka na masuluhisho yake ya ndani ya kukabiliana na Corona. Na nakumbuka serikali ilitoa maelekezo kwamba tufanye mambo makubwa matatu. Moja, tumuombe Mungu. Mbili, tuzingatie ushauri wa wataalamu wa afya na serikali, na tatu, tuendelee kuchapa kazi. Hakufungiwa mtu ndani hapa, wala hatukuweka measures ambazo ni gandamizi na zinarudisha watu wetu nyuma. Napenda ieleweke Mheshimiwa Mwenyekiti ya kwamba ndugu Bashiru yuko hapa, katibu mkuu mstaafu, alitoa maelekezo humu ndani, msitoke mwaka jana, muendelee kujadili mpaka mpitishe bajeti, hakuna cha Corona, na mlipitisha, na wengine tumewakuta kipindi hiki. Hakuna sababu ya kuogopa jambo hili. Mwaka jana kwa mbinu tulizozitumia hapa nyumbani, wakiwepo yuko ndugu yangu hapa alitoka na ile dawa moja inaitwa Bosnia, na zingine nyingi tu, na Covidol wakina nani, na zimefanya maisha yamekwenda vizuri kabisa. Ninachotaka kusisitiza ni kwamba nchi zingine zote walitumia mbinu zilizoelekezwa na ndugu zetu wa magharibi, na nikwambie wote waliotumia mbinu za magharibi waliharibikiwa vibaya mno. Hizi taarifa sio longolongo, ni taarifa za kiutafiti na ziko, na nitatoa mfano ambao ni halisi. Nchi zinazotuzunguka ninyi mnafahamu zilitumia mbinu za kimagharibi kukabiliana na ugonjwa wa Corona. Wote wali experience negative growth mwaka jana by end of December. Ni Tanzania peke yake iliyotumia local solutions ilibaki na uchumi chanya kwa takwimu za Benki ya Dunia na kwa takwimu zetu za NBS. Rai yangu kwa serikali, yako mambo tulifanikiwa sana mwaka jana, musiyaache, tuyatumie mwaka huu pia kupiga hatua kwa maana hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, bajeti ambayo tunakwenda kuipitisha hapa iliyoletwa na ndugu yetu Mheshimiwa Mwigulu Nchemba kwa maelekezo ya mama yetu Samia Suluhu Hassan imepokelewa vizuri sana na umma kwa sababu inakwenda kufanya mkate mdogo kuushare na watu wote. Rai yangu, tunaposhare mkate ni vizuri tukajiwekea utaratibu mzuri wa kusimamia nidhamu ya makusanyo na matumizi. Tusipofanya hivyo tutaumaliza mkate na tusiweze kuwekeza mkate mwingine na kuifanya dhamira njema ya mama yetu Samia Suluhu Hassan isitake kufika. Na sisi tuko hapa kama askari wake wa mwamvuli kuhakikisha ya kwamba tunafika huko. Haraka haraka, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitoe rai pia kwa Wizara ya Fedha.
Hawa wanaitwa micro, small and medium enterprises ulimwenguni ndio wana constitute 90% ya chumi zote. Hapa Tanzania tuwawezeshe zaidi, ndio walipa kodi. Mpaka takwimu za mwaka 2010 ambazo ndio tunazo ziko zaidi ya micro, small and medium enterprises kama milioni 3 na zinamilikiwa na watu 2.7 million. Tumeambiwa hapa walipa kodi ni milioni 5. Kama tukiwajengea mazingira mazuri ya kuweza kupata fedha, mitaji, mikopo nafuu. Na mimi nakumbuka kulikuwa kuna maelekezo kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, na uhakika katika majumuisho litawekwa sawa, kwamba ile mifuko yote ambayo inatoa fedha hapa nchini inakaribia 20, haisomani, haitambuani na hairipoti kwa wakati mmoja, ijumuishwe ili hilo fuko lote la fedha tulisukume kwa wajasiriamali wadogo. Rai yangu kwa serikali. Unajua wakati mwingine wala si tunahitaji benki hapa. Hapa tunahitaji fuko moja kubwa la fedha ambalo litaweza kusukuma kazi za wajasiriamali wadogo, ama kwa kuwapatia fedha au kwa kuwapatia garantii. Kwa maana hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie jambo moja hapa.